Andika vizuri, andika vizuri. Narudia tena, sababu ya Mungu kukuruhusu kuona mwaka mpya ni vyema kujua sababu ya Mungu kukuvusha mwaka ili ufanye yale yanayokupasa. Sema yanipasayo kufanya kwa upande wangu. Rudia tena, sema ni vyema kujua sababu ya Mungu kunivusha mwaka ili nifanye yanayo nifanya kutenda. Hapa Mungu anataka utende kwa upande wake. Kuna mambo unapasa uyatende kwa upande wako. Kusudi la Mungu kukuvusha mwaka. Kama ambavyo wewe usingefanya biashara ile ile kila wakati bila kuona faida. Nakupa kwanza kama mwongozo kidogo. Ni kama ambavyo wewe usingefanya biashara ile ile kila wakati bila kuona faida, ndivyo Mungu hataki kuona kufanya biashara isiyo na faida ya kukulinda kila mwaka bila kupata faida. Ndivyo Mungu asingependa. Anaona anakulinda kila mwaka lakini haoni faida. Amen. Tunatathmini mwanzoni hapa. Ni mwanzo wa mwaka tunatathmini sasa. Ndio tunaweka maandalizi, tunaweka msingi. Ndivyo Mungu hapendi kuona kila mwaka kama wewe unavyoona ile biashara unaifanya, unaifanya tena, unaifanya tena, haina faida. Ndivyo na Mungu anavyoona kila mwaka anakulinda, lakini haoni faida. Namba tatu, andika hivyo vitu kama utaweza kukimbia na mimi. Kawaida mtu akifanya biashara ambayo haina faida atachagua kuvumilia. Aidha atachagua kuvumilia. Amefanya biashara lakini haina faida, atachagua kuvumilia. Halo? Atachagua nini? Kuvumilia na kujitahidi. Atavumilia na kujitahidi, moyo ukiwa unaumia. Pengine Mungu ametuvumilia, moyo wake unaumia. Kwa sababu gani? Hatumpi faida. Halo? Nakupa ka utangulizi. Ni kwa nini? Ni kwa nini unavuka mwaka? Yaani ninakupa majibu kwa sababu wakati naomba nilisikia kuna watu wanajiuliza, kwa nini tumevuka huu mwaka? Kwa nini tumeona mwaka mwingine? Kumbe kuna wengine wanatakiwa kuvuka mwaka. Unajua hiyo limeniumiza sana. Nikamwambia Mungu, kwa nini? Akasema kuna watu wanasema kwa nini wamevuka mwaka? Kwa nini wameona mwaka mwingine? Mwingine anasema ningekufa, kwa sababu inawezekana alipita kwenye magumu, alipita kwenye changamoto, alipita kwenye shida, yale aliyomwomba Mungu ndani ya mwaka hakuyaona. Kwa hiyo akawa anaongea hayo maneno, kwa nini amevuka mwaka? Sababu ya Mungu kukuruhusu kuona mwaka mwingine ni kwa sababu gani? Bwana Yesu atusaidie. Namba tatu, kawaida mtu akifanya biashara ambayo haina faida atachagua kuvumilia na kujitia moyo kuwa itabadilika baada ya wakati fulani. Atajitia moyo, ataendelea kujitia moyo. Ngoja tu niendelee kufanya biashara, ngoja niangalie mwezi wa kwanza, ngoja niangalie mwezi wa pili, labda hii biashara itabadilika, ngoja niangalie itakuwaje. Yaani nakwambia, ninakupa majibu ya yale maswali.
Mwambie jirani yako, tawi ndani yangu. Rudia tena, sema tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Yohana 15 mstari wa kwanza. Sababu ya kwanza ya Mungu kukupa nafasi ya kuona mwaka mpya. Tunaangalia sababu, nitakutajia sababu. Usije ukafikiri tu umevuka tu, Usije ukasema nimevuka tu kwa akili zangu, no. Usije ukasema nimevuka kwa nguvu zangu, no. Kuna sababu. Kuna sababu, kuna sababu. Kama wakati tunafunga mwaka tuliona kwa nini saa nyingine hatujajibiwa, tukaona ni kwamba tunawezekana tukalegalega kwenye wokovu wetu. Sasa mwanzo kabisa wa mwaka, sababu ya wewe kuona mwaka, mwambie jirani yako, hivi unajua sababu ya wewe kuona mwaka? Ni wangapi ulikuwa unawajua wameondoka? Si ni wengi? Kwa nini wewe umemaliza mwaka? Lazima ukae ufikiri. Anasema mazuri yakitokea.